Yes, bwana mambo vipi? Shamo B Shamo Business kwa mara nyingine tena tunakutana katika chaneli yetu ya Kisiwa Online TV. Yote kwa yote, kama kawaida yetu, usisahau kusubscribe, kushare, kulike pia na kucomment, utakuwa umetisha sana mnyamwezi. Umeona bwana? Tatu. Nipige ramli, alafu baada ya hapo siku ambayo mtanipeleka polini, nataka unipeleke polini mbali, alafu huku nyuma wakati mimi naenda polini nataka ifanyike sherehe kuanzia usiku yani mpaka asubuhi, yani mukeshe kwa sherehe. Alafu pia nilikuwa naomba mke wangu awepo katika ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo baada ya hapo hilo likawa limepita kwa bwana mfalme. Unajua vitu vingine kwa mfalme vinakuwa vidogo sana. Kwa hiyo likawa limepita. Kwa hiyo baada ya kupita hilo, kilichofanyika pale sasa, mwisho wa picha ikabidi siku ikafika. Baada ya siku kufika, bwana Pandu ikabidi wakatoka naye mpaka alipopataka yeye. Akafika mapolini mbali sana. Sasa wakati amefika kule, akawa ameuona mti mmoja hivi ambao umekwenda juu kuliko miti yote, akauleki ule mti. Yaani kuuleki ni kuukalili. Wakati huko anatoka aliuona, kwa akawa ameuleki ule mti kwamba akifika pale ndo atatulia katika ule mti. Alipofika kule akamwambia, jamani, mimi niacheni hapa. Nyinyi rudini kaendeleeni na sherehe nyumbani. Huko alikotoka mkewe alimwacha kwa mfalme, lakini mkewe anaangusha kilio mtindo mmoja kwa sababu juu ya kufurahia maisha, lakini akawa anajutia kwamba hayo yote yanamkuta bwana Pandu ni kutokana na yeye mkewe. Yeye ndo chanzo ambayo alianza mpaka Pandu kuja kuonekana mganga. Kwa hiyo triki ya mwisho kabisa, mkewe Pandu naye pia alidondosha chozi mpaka macho alimvimba, yani mpaka huruma. Unajua mpaka kuna watu wengine walikuwa wanambembeleza mpaka na wao wanalia. Anajua kabisa mume wangu mimi ndo anakufa. Simba anamkamataje? Pandu ana uganga gani kumkamata simba? Vitu kama hivyo. Sasa basi, alipofika katika ule mti, akashushwa pale, wale jamaa wakarudi. Baada ya kurudi, Pandu akapanda juu ya ule mti mrefu, akapanda. Baada ya kupanda pale juu ya ule mti, ikabidi sasa akawaambia, akapanda juu ya ule mti. Wale baada ya kurudi, ikabidi sasa alichokifanya, akapanda juu kule, akachukua kaniki akaifunga mafundo yasiyopungua 4. Kwa hiyo ikawa inabembea pale juu juu. Kwa hiyo bwana alichokifanya bwana Pandu akalala juu ya ile kaniki yake pale. Akawa amelala usingizi wa kutosha tu. Yaani hakuna alichokifanya zaidi ya kulala, kwa sababu hajui afanye nini. Kwa hiyo baada ya hapo kilichofanyika, ikabidi sasa bwana Pandu amelala usiku ukawa mwingi sana. Lakini sasa alijisahau, akajiona kama yupo kitandani. Umeona bwana, kuna kitu fulani kinaitwa ulalavi. Bwana Pandu alikuwa mlalavi. Kwa hiyo katika kulala akajisahau, akajiona kama yupo kitandani, kumbe yupo juu ya mti mrefu. Kwa hiyo katika kugarauka akajikuta bwana Pandu anadondoka, unajua, mida alfajiri. Mida alfajiri bwana Pandu akawa akadondoka kutoka katika ule juu ya mti. Lakini sasa kumbe wakati anadondoka, simba alishafika muda mrefu pale chini. Sasa alipofika katika ule mti, kuna harufu fulani sintofahamu ambayo alikuwa anaisikia. Kwa hiyo sasa ikabidi amepagawa bwana simba, akawa anavuta vuta harufu, harufu inatoka wapi? Kwa sababu pale chini palikuwa na watu. Unajua wanyama tofauti na binadamu. Sometimes binadamu unaweza kumjua mwenzio kupitia the perfume, au jamaa tu mkwezi tu amenazi huko na nini hajakoga, unajua akapita mkwezi hapa. Yaani vitu kama hivyo. Lakini wenzetu wale wamepewa vipawa vya kunusia harufu sawa sana mbwa. Nenda utapokwenda. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Katika kudondoka sasa ndo anashuka ile chini anadondoka, ndo akuja ile anapata kumbukumbu, kumbe nipo juu ya mti nadondoka chini, anadondoka hivi. Anakuja anadondokea mgongoni kwa simba. Juu pale. Simba naye akaja akastuka, kitu gani hiki? Basi pale ile kikili kikili simba sasa anakimbia ajue kitu gani kimemganda. Bwana Pandu akaona hata kumbe huyu simba Akamkamata vizuri, mahali kwa simba dume, si unajua manyoya yake yale, akamkamata vizuri akampiga. Kuna kitu kwa sisi ambao tulikuwa tunapanda punda zamani, kuna kitu kinaitwa kocha. Yaani unambana miguu yani kabisa, yani umeona bwana. Kwa hiyo hata kama aruke atavyoruka wewe uanguke, umempiga kocha au kabali ya miguu. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo simba akakimbia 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 akakimbia, sasa ile alfajiri alfajiri, kila anapokwenda simba anajiona yuko peke yake. Akaona hapa cha msingi cha kukifanya, mimi ngoja nikimbilie kule kule na kukula kula wanyama kule. Simba akaanza kukimbia sasa. Wakati huo huku vijijini, kijijini kwa ndugu mfalme kuna sherehe ambayo inafanyika, watu wamekesha na bado sherehe zinafanyika, wenye kulewa, wenye na nini, yani hivyo sikukuu. Ushaona bwana. Amri imetoka kwa mganga mkuu, Bwana Pandu, mganga mfalme. Umeona bwana. Basi ikabidi sasa wakatoka sasa kule na simba wake. Amekuja, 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 amekuja. Sasa kilichofanyika, kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwa, ile kufika ile alfajiri alfajiri fulani hivi. Kufika alfajiri alfajiri fulani hivi, ikabidi watu kwa mbali wakawa wanaliona vumbi linakuja timtimu, ujue. Utashangaa kile kitu gani? Wakicheki vizuri wanakuta kitu kinakuja. Kuna wengine unajua kila mtu na ufahamu wake wa haraka haraka, kuna mwingine anachelewa kufahamu, kuna watu wengine wanasema yule Pandu yule. Kweli kufika karibu pale anakuta bwana Pandu amempanda yule simba ndo anakuja naye kweli. Paka pale. Sasa kwa muda ule ambao mbuza mbuza ndo tayari ipo vizuri. Kwa hiyo pale kuna watu ambao wale wafanyakazi wa mfalme ambao waga wanatoa ile ng'ombe kupeleka malishoni na nini na nini. Tayari wakawa wamefungua milango ya lile zizi la ng'ombe. Kwa hiyo baada ya kufungua ile milango ndio yule simba akawa amefika pale. Kwa hiyo watu sasa baada ya kuona huyu Pandu anakuja ni anakuja na ng'ombe na simba ni. Kwa hiyo watu pale kwa wengine wametanua na nini na maskari wakawa attention. Kwa kufika pale simba kati anafika tu katika ile zizi la ng'ombe, naenda alilenga ingie mule. Kwa hiyo kama kufa kafe mule na wale wanyama wengine. Anafika tu kuingia katika lile zizi yani. Alichokifanya bwana Pandu akaruka pale mlangoni pale. Afu akaipiga. Jamani, huyo simba nimetoka naye mbali. Kwa hiyo cha ukifanya mumuue, mpigeni risasi, mimi sijantia atapoza huyo. Alafu mwambieni mke wangu aje nimwagie maji, mimi nazimia. Kwa hiyo bwana Pandu pale akadondoka chini pu. Kweli pale Pandu akazimia ujue. Yaani amuelewe mtu wote zaidi ya mkewe, kwa sababu naye ndo alompa uganga. Kwa hiyo yeye ataka ushirikiano na mkewe. Kwa hiyo ikawa hivyo, imeenda enda, imeenda enda pale, baadaye akaja akapata fahamu. Baada ya kuja kupata fahamu akanyanyuka pale, akaenda kakoga maji vizuri. Kwa mara ya kwanza bwana Pandu akaenda akakaa katika kiti cha mfalme na mkewe pia, kwa kazi kubwa ambayo walifanya, na pia alimwamini kwamba ni mganga ambaye kwa eneo lile hakuna. Umeona sana hapo mtazamaji wangu. Kwa hiyo ni Pandu maisha kubahatisha. Kwa hiyo baada ya hapo tafrija mbalimbali zilifanyika, Pandu akapata tuzo nyingi zaidi ya zile ambazo alikuwa anapata mara ya kwanza. Yote kwa yote Pandu akarudi katika kwenda kupumzika nyumbani kwake, maisha yakawa yanaendelea. Kwa hiyo kwa changamoto ambazo alikuwa amezipata, ina maana kwamba ni changamoto kubwa, lakini sasa ni vitu ambavyo pia vinatokea katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo ni Pandu maisha kubahatisha, hiyo ndio story yake ambayo ilikuwa kama mlivyoisikia. Ikiwa mzuri basi yetu sote, kwa sababu pia inafundisha haitakiwi kukata tamaa katika kila kitu ambacho tunachokifanya. Sometimes kitu inawezekana ukijui, basi uliza, utaelekezwa. Usijifanye unajua kitu ambacho kufanyaje ukijui. Sema Pandu pia yeye walimshawishi ujue. Sema kwamba kutoka walimshawishi na akakubali na alipewa cheo kikubwa. Mwenyezi Mungu pia naye alikuwa anamwamini Mwenyezi Mungu pia naye, ndio maana akawa anamlinda, akawa anampa yani ukifanya hivi itakuwa hivi, lakini mwenyewe bila kujua, yani kama alikuwa anabahatisha. Yote kwa yote, naomba story yetu tuikatishie hapo kwa siku ya leo. Kumbuka mimi ni Shamo B, Shamo Business. Usisahau kuicheki Kisiwa Online TV, pia usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike, utakuwa umetisha. Nyuma ya kamera yupo HP, HP plus 1 the Mad Boy, mkurugenzi mkuu wa Mafia Respect Studio. Pamoja sana. Shamo Business.